Langu ni Lynn Muthoni. Shule hii ni Tender Care Junior Academy. Mimi ndiye rais wa shule hii na tunasherehekea miaka 25 tangu mwanzo wa shule hii, na hili ni somo la Kiswahili. Asante.
Sawaheri wanafunzi. Naam. Ni Mwalimu Kevin Kabei Mtange, nafunza somo la Kiswahili shule ya Tender Care, darasa la 8 kijani. Mnaweza keti. Naam. Juma lililopita tulikuwa tunaangazia aina za maneno, sivyo? Tumeangazia nomino, tumeangazia vivumishi. Na kipindi cha leo tunaangazia kuhusu vitenzi. Na jinsi ambavyo tunaona hapa, kitenzi pia huitwa kiarifa au kitendo. Sema kitenzi, kiarifa au kitendo. Kitenzi.
Kitenzi, kiarifa au kitendo.
Maneno hayo ni visawe. Visawe ni neno ambalo lina maana sawa. Tumeelewana? Na kwa wewe kujua kitenzi, kitenzi ni nini? Kitenzi ni neno au ni maneno yanayoeleza mambo ya kutendwa. Aidha, lazima ujue kwamba hutuarifu jambo linalofanywa na mtu au kitu kingine. Tunaelewana? Nasema nini? Nasema kitenzi ni maneno ambayo yanaeleza mambo yanayotendwa au hutuarifu linalofanywa na mtu au kitu kingine. Na kwa wewe kujua vitenzi, kuna makundi mawili makuu. Kuna makundi mawili ya vitenzi, na kundi la kwanza ni kitenzi huru. Kundi la kwanza ni kitenzi huru. Na kitenzi huru hufanya nini? Kila mtu asome kitenzi huru hutupasha.
Kitenzi huru hutupasha kuhusu tendo moja kwa moja.
Mfano wa kitenzi huru.
Mfano wa kitenzi huru: Soma, soma, lala, Pika.
Soma, soma, lala, pika. Mbona ni kitenzi huru? Tumesema kwamba ni kitenzi huru kwa sababu gani? Hutupasha kuhusu tendo moja kwa moja. Kile kitu ambacho nafanya moja kwa moja huitwa kitenzi huru. Kundi la pili ni kitenzi mizani. Na kitenzi mizani ndicho ambacho wamependa sana kutaini mtihani kuhusu. Kitenzi mizani hufanya nini? Kila mtu anasema hujumuisha.
Hujumuisha nafsi, wakati na shina la kitenzi ili kuunda neno moja ambalo ni ambata.
Na wakisema kwamba hujumuisha nafsi, mnajua nafsi, sivyo? Kuna nafsi nyingi sana. Mfano wa nafsi, kuna nafsi yako wewe, nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Nafsi ya kwanza ni mimi, sisi. Nafsi ya pili ni
wewe, mimi.
Nafsi ya tatu ni
yeye, wao.
Na ujue kwamba katika nafsi zile kuna viwakilishi vya nafsi. Nafsi ya kwanza huwakilishwa kwa kiwakilishi ni. Tumeelewana? Ni huwakilisha nafsi ya kwanza umoja. Nafsi ya kwanza wingi huwa na kiwakilishi tu. Mimi ni, sisi tu. Nafsi ya tatu huwa na kiwakilishi kipi? U, na wingi huwa nini? M. Nafsi ya tatu umoja huwa kiwakilishi kipi? Ya tatu umoja huwa nini? A, na wingi huwa nini? Wa. Tumeelewana? Alafu kuna wakati. Mnajua nyakati ngapi? Kuna wakati uliopita, kuna wakati ujao, kuna wakati timilifu, sivyo? Vile ni viwakilishi. Alafu kuna shina la kitenzi. Shina la kitenzi ni sehemu ya neno ambayo huwa haibadiliki. Sawa sawa. Sasa ukichukua viwakilishi vya nafsi, uchukue viwakilishi vya wakati na uongeze pamoja na shina, huwa inaunda nini? Kitenzi mizani. Mifano mbalimbali, kama kuna neno anasoma. Sema anasoma.
Anasoma.
Katika neno anasoma kuna viwakilishi nafsi, kuna viwakilishi vya wakati na kuna shina. Sawa sawa. Kwanza bainisha ni kiwakilishi kipi kipo katika neno anasoma. Anasoma ni kitenzi ambacho kina kiwakilishi nafsi ambacho ni nini? A. A inawakilisha nafsi ya tatu moja, sivyo? Mwanafunzi anasoma. Alafu na ni kiwakilishi cha nini? Cha wakati. Alafu kuna soma. Soma ni kitenzi na som ni shina au mzizi wa kitenzi. Neno la pili soma. Watakula.
Watakula.
Watakula ni kitenzi, lakini wa ni nafsi ya tatu wingi, sivyo? Alafu ta huwakilisha nini? Huwakilisha nini? Wakati. Alafu kula ni nini? Kitenzi. Neno jingine ni walijadiliana. Kila mtu
walijadiliana.
Kuna viwakilishi vipi? Nani ambaye atajaribu kunipa viwakilishi katika neno walijadiliana? Viwakilishi. Tujaribu ya cha kwanza.
Wa.
Ni kiwakilishi cha kiwakilishi cha
nafsi ya tatu.
Nafsi ya tatu. Tulikutana ghafla pasipo matarajio. Kitenzi hapo ni kipi?
Kutana.
Kutana. Kutana ni kitenzi ambacho kimenyambuliwa katika kauli ya kutendeana au kufanyana.
Na ujue kwamba kauli ya kutendana au kufanyana, kitenzi huishia kwa kiishio ana. Tumeelewana? Utachukua kitenzi chako na utaongeza ana ili kiwe katika kauli ya kutendana. Mfano, kata. Nataka nikisema kitenzi unakinyambua. Kata, Kata, Pata, Beba, Faa, Faa, Ficha.
Katana. Katana. Patana. Bebana. Faana. Faana. Fichana.